Bwana asifiwe sana. Kichwa cha somo cha jioni ya leo kinahusu njia yako ni ipi? Bwana asifiwe sana. Unajua hakuna kitu kizuri au kichungu ni kama unapokubali kumtumikia Bwana mwa Bwana Yesu Kristo na akakulisha gombo lake. Kinywani linaonekana tamu, lakini linavyozidi kushuka chini unaanza kusikia na uchungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kipindi lazima uchungu usikie, maana aliyokupa kazi anaisikia. Kuna kipindi unaisikia ni tamu, maana aliyokupa hiyo kazi naye anasikia raha kile kitu unapomtumikia. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo hivi vitu vinahitaji mtu mwenyewe afanye maamuzi. Tunajua ziko njia mbili. Kuna njia inayoenda Kanaani, haleluya, na kuna njia inayoenda Jehanamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mtu mwenyewe afike mahali achague. Ukisema unataka mchungaji akuchagulie, unachelewa. Ukisema unasubiri mzazi akuchagulie, unachelewa. Ukisubiri Mungu akuchagulie, unachelewa. Maana Yesu anasema alivyokuwa msalabani akiwangwa kwa ajili yetu, alisema sasa yote yamekwisha. Kwa hiyo alitazamia kila mmoja amefanya maamuzi yake sahihi kutokana na vile alivyopokea. Bwana asifiwe sana. Nataka tuangalie kitabu cha kwanza Yohana Mtakatifu, Yohana Mtakatifu 14 mstari wa 4 hadi wa 6. Nasema hivi, mstari wa 4: nami niendako mwaijua njia. Tomaso akamwambia Bwana, sisi hatujui uendapo, nasi twajuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua hili neno limewajenga wengi, limewavuruga wengi. Ukiongozwa na Roho huwezi potea, bali ukiongozwa na akili ni rahisi kupotea. Yesu aliwaambia hawa, maana alikuwa bado hajajawa Roho Mtakatifu. Akamwambia pacha Tomaso, Filipo, Bwana asifiwe sana, mnamwamini Mungu? Yesu aliuliza hilo swali, maana aliona ndani ya nafsi zao zimefadhaika, zimefedheheshwa. Akauliza swali, mnamwamini Mungu? Basi kama mnamwamini Mungu, niamini na mimi, si ndio? Maana huyo mnaomwamini ndio alionipa hii kazi, si ndio? Na kama unamwamini huyo Yesu, ina maana mimi unaniamini, maana mimi nimepewa kwa Yesu, nimekuwa wakala wa karibu wa Yesu kwa ajili yenu. Bwana Yesu sana, sio kwa ajili yangu, kwa ajili yenu. Vile Yesu alivyopewa na Baba yake akatupa sisi, na sisi tunaviachilia kwenu, ili utukufu wa Mungu uzidi kuonekana. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hawa walikuwa wajui kwamba Yesu anao mamlaka amepewa na Baba yake. Wanashangaa njia ipi hiyo? Njia. He? Eti mtu hawezi kwenda kwa Baba isipokuwa kupitia kwake Yesu. Si swali gumu sana hilo? Yaani mtu hawezi kwenda kwa Mungu direct, lazima apitie, kuna mtu anatakiwa apitie. Kwani leo hii ukitaka kwenda kwa Rais Magufuli unaenda tu, kuna makamu wa rais, na kama makamu wa rais kuna mtu wake wa chini yake, ili uweze kumwona Rais Magufuli au rais yoyote yule. Bwana Yesu sana. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo huyu Tomaso alikuwa anaona hivi vitu vya kishamba, vya ajabu. Inawezekana vipi Huyo baba yake hatujamuona. Leo hii anatuambia yani haiwezekani kwenda pasipo kupitia yeye ndio uende kwa baba yake, kwa sababu Biblia inatuambia mambo yote Mungu alimwachia Yesu. Kwa hiyo ukipitia kwa Yesu umepitia kwa Baba, si ndio eh? Ukipitia kwangu umefika kwa Yesu, maana Yesu alitupa sisi tuwafikishie na nyinyi muweze kufika kwa Yesu, na Yesu apate kuwapeleka kwa baba yake aliye juu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi vyote vinafanyika katika roho, sio katika mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi vitu vimewavuruga watu wengi, ndio maana watu wengi leo hawaokokagi. Wanasema mimi nimeacha kunywa pombe, mimi nimeacha uchawi, mimi nimeacha uzinzi. Hapo amejikana, lakini hamna tohara ya uokovu hapo, si ndio eh? Lazima kuwepo na agano la kusema kweli huyu amejikana na kula na uokovu. Toba inamuingiza mtu kwenye uokovu. Hiyo ni ya kwanza. Pili, kuna ishara ya kubatizwa katika maji mengi, si ndio eh? Inaonyesha kabisa umeungama na nani? Na Kristo. Umekubali kula kiapo na Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie Yohana tena 17:18. Ninaongelea njia moja, njia ya kwenda uzimani. Bwana Yesu asifiwe sana. Njia ya kwenda uzimani, maana huko ndo pa kwetu. 17:18 nasema hivi: kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni, nami hivyo hivyo niliwatuma hao ulimwenguni. Umeona? Kwa hiyo kumbe sisi watumishi tumeagizwa na aliyetupa kazi ni Yesu, si ndio? Kwa hiyo ukiniamini mimi, muamini Yesu. Na maana kama mtumishi hujamwamini, hata Yesu hujamwamini. Ukiwa na shaka na mimi, hata Yesu una mashaka naye, si ndio? Maana hii kazi sio ya kwangu, neno lenyewe linajisema, na sisi tulitumwa. Vile vitu Yesu alivyopewa na baba yake aliturithisha sisi, na sisi tunalishisha nyinyi mpate kumjua Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Unajua hivi vitu ni vigumu kwenye kuchagua njia. Kwenye kuchagua njia kuna mambo mengi. Kutokana na maisha tunayopitia yanatufanya tuwe tunachelewa. Unaangalia hichi, unashika kile, una majukumu haya, kuna vitu unatakiwa uvifanye, unajikuta umesimama njia panda. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Biblia inatuambia tena kwenye Matendo ya Mitume, nafikiri Matendo ya Mitume 14:22. Leo naongelea njia yako ni ipi, si ndio? Ninaongelea njia yako ni ipi? Njia. Matendo ya Mitume 14 mstari wa 22 inasema hivi: wakifanya imara roho za wanafunzi na kuwaonya wakae katika ile imani ya kwamba imetupasa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Ndio maana watu wanasema hivi, huwezi kuokoka ukishakufa unaokoka. Hivi hiyo ni sahihi au hiyo ni sio sahihi? Kwani Yesu alisema atavumilia mpaka mwisho anaokoka? Alikuwa na maana gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba rudi kwanza kwenye mstari ili tuwachanganye. Imetupasa kuingia mbinguni kwa dhiki nyingi. Dhiki ni nini? Kusengenywa, kutukanwa, kudharauliwa, kunyimwa haki zako, kunyang'anywa mali zako.
ili yote kupingana ile kweli iliyokuwa ndani ya moyo wako. Maana ukitolewa hiyo utaona mbinguni ni kwenda tu, naenda tambalale, sio tambalale. Sawa? Unataka kwenda mbinguni, mtu anakuchania nguo anasema nenda kama ulivyozaliwa. Ukisema nipe nguo zangu basi sitakwenda mbinguni, anaambia yeye shetani huyu tulikuwa tunamtafuta. Kuna mtu atakuja atakufarakanisha na mume wako, akasema yeye kweli mume wangu amekuwa ni jambazi. Kumbe ni adui, anakunyima ile hati yako ya kwenda mbinguni. Kuishi bila mume na ukiwa kijana ni kazi kubwa. Kuishi bila mke kama kijana ni shughuli. Unajua mtu aliyeunganishwa tofauti na mtu ambaye hajaunganishwa, si ndio eh? Yule aliyeunganishwa akichomolewa ubavu wake anaanza mateso, anaanza kupitia dhiki kubwa kuliko hata ile ahadi iliyowekwa. Alikuwa hali pombe ndio imekuwa chakula. Alikuwa sio mtu wa wanawake ndio amekuwa mtu wa wanawake. Alikuwa sio mtu wa kuwatendea watu mabaya ndio amekuwa katili, kutokana na vile alivyoumizwa, si ndio eh? Mbinguni tutaenda kwa dhiki kuu, na dhiki ni vile vitu tunavyopitia duniani, sawa eh? Kudhoofisha imani. Unajua imani yako ikishajeruhiwa, uokovu hamna. Ndio maana unaambiwa yatupasa kung'ang'ana. Ndio maana Paulo alikuwa anawatembelea watoto wao kuimarisha imara roho zao, wasije wakachukuliwa na majaribu mbalimbali wakauacha uokovu. Maana jaribu ni sehemu mojawapo ya kunyima nini? Kwenda mbinguni. Vita ni sehemu yako ya jaribu la kunyima kwenda mbinguni. Kosa chakula ni sehemu ya jaribu lako kunyima kwenda mbinguni. Mtu kunyang'anya hichi na kile ni sehemu yako ya kujaribiwa kwenda mbinguni, si ndio? Kwa sababu anakujaribu kwa kila kitu ili tu uikane ile imani. Utaambiwa sasa wewe kuanzia leo mume wako utakiwa ukae naye. Utaanza ya nini sasa? Sugua magoti, mwambie Mungu, nilijikana na najua njia yangu ndo hii, nitaingia kwa dhiki kuu, lakini sitakubali kubaki nyuma, nitasonga mbele. Kila siku naimbaga wimbo. Fika mahali fanya maamuzi sahihi na usijutie. Fika mahali mwambie Mungu, ni kwako nimejifanya kichaa. Paulo kuna mahali anasema, mkiniona nina akili kwa ajili ya Yesu Kristo, na mkiniona sina akili ni kwa ajili ya Yesu Kristo. Kwa unapaswa ukubaliane na hali zote, kuonekana kichaa na kuonekana sio kichaa, si ndio? Siku zote mtu ambaye atembee njia moja na wewe, yeye anawaza kudhoofisha imani, anaanza kukutoa kwenye mpango wa Mungu, anaanza kuharibia maisha yako ya kiroho ili urudi nyuma, aseme yeye nimemvua huyo, alikuwa kiherehere sana, amekuwa anapigana vita sana. Kwa lazima ufike mahali uangalie njia yako ni ipi. Ni njia yako ya kwenda motoni jehanamu, au njia yako ya kwenda uzimani? Ni wewe ushikilie na usigeuke nyuma, utakiwa utakuwa jiwe la chumvi. Bwana Yesu sana. Yesu alifika mahali alishachagua njia, alimwambia Bwana, njia yangu leo nituma ni kwenda kuwakomboa watoto wako, sitageuka nyuma. Alijitahidi kurudi nyuma, lakini akaona mbona mbingu hata zishangili neno, kumbe neno ni baya. Akaomba toba, maana kuna mahali alipitia magumu. Akamlia baba, akamwambia Baba, ikiwezekana kikombe hichi kiniepuke. Akaona watu wametulia kimya, akasema hapa nimechemka. Baba, ikiwezekana mapenzi yako yatimizwe. Mbingu zikashangilia, hali ya hewa ikabadilika, malaika wakashuka wakamtia moyo, akasema hapa nimefanikiwa. Maana alishaweza kurudi nyuma, aliweka mguu mmoja nyuma, vikiharibika narudi huku nilipotokea. Mungu akamwambia mzee, injili mbele kwa mbele, kilichokutoa huku mbinguni kuwaokoa watoto wetu warudi kwenye asili yetu. Huo mguu uliorudisha nyuma, na kuomba kwa heshima ya baba yako iweke miguu sawa, ili twende pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwenye kuchagua njia lazima uchague ukiwa na akili timamu, sio mlevi. Ukichagua kuwa kama mlevi ni hasara kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tuangalie upande wa pili wa njia ya kwenda jehanamu. Maana wengi tunasema tunaenda mbinguni, lakini bado tumebaki kwenye njia ya jehanamu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naomba mliopata neema ya kulisikia hili somo, hebu katafakari mara mbili, uko njia ipi? Uko njia ipi? Tuangalie Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 6. Biblia yangu nasema hivi: lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Mstari wa pili, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukurani, wasio safi, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa, lakini wakikana nguvu zake. Hao nao wajiepushe nao. Kwa maana katika hao wamo wale wajiingizao katika nyumba za watu na kuchukua mateka wanawake wajinga wenye mizigo ya dhambi, waliochukuliwa na tamaa za namna nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hiyo ni njia ya pili ambao wengi ukitupima tuko huko. Si umesikia wanasema ni mfano wa utauwa. Unajua utauwa ni wakina nani? Ndio anasema mimi ni mlokole. Bwana Yesu asifiwe, mimi ni mlokole, lakini wanapishana na nguvu ya Mungu, wanazikana.
Amen.
Wanasema hiyo ni ya shetani, sio ya Mungu. Sasa kama ni ya shetani uliifuata ya nini kanisani? Si uende kwa huyo shetani wako ukaikutane naye huko. Mwambie shetani nataka nikuone live bila chenga. Unaona utukufu wa Mungu lakini unaupinga. Unakutana na ukweli wa Mungu lakini unaupinga kwa sababu umechagua njia yako. Unajidai uko katika njia sahihi lakini hauko katika njia sahihi. Maana bado umebaki katika lango la kuzimu.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na watu kama hao ukiwaonya hawaonyeki, ukiwashauri hawashauriki, ukiwaomba suluhu hawataki suluhu, kama wakao wenyewe wamewakataa, wazazi wao hawaheshimu. Yaani watu wa matukano na majivuno, watu wasio safi, watu wasio safi wa mwili, wasio safi wa roho, wasio safi wa nafsi, kila kitu kwao ni kichafu. Bwana asifiwe sana. Wengi tunaangukia huku, tunakimbilia kwa Yesu, anamelemeta, lakini ukiangalia upande wa pili hatuko na Yesu. Huu ndio upande wa watu wako. Ukiona mtu anaichukia ibada, ni maana njia yake sio ya kwenda uzimani, njia yake ni bado ya kwenda jehanamu. Hana tohara ya kweli. Mtu mwenye tohara ya kweli ana maamuzi ndani yake, anayo maamuzi.
Amina.
Hata mume akiwa gaidi anaisikia ile sauti ya Mungu na anatiishwa.
Amen.
Unajua, ungekuwa unaenda sehemu mbaya, mume anakupiga kalabu, anakuambia tulia, lakini ukisema anamelemeta, mama anaenda hapo, anaenda kwa bwana harusi Yesu, anasema mama, na amani ya Bwana iwe pamoja nawe.
Amina.
Lakini kama sasa anamele, unaenda kwenye sherehe pale, wanasema pale uendi, hata kama umetoa mchango milioni hauendi. Sasa kaloka na kuma, maana umechanga na chakula ukili, kaloka anakuwa kako juu. Kwani baba ananizuilia? Si usingenipa na kamchango? Anasema kuchanga ni haki, lakini kwenda sio lazima.
Amen.
Hey, lakini kama umechagua njia ya uzimani, hata kama mke ni mbaya atatengenezwa na Bwana, hata kama mwanaume ni mbaya atatengenezwa na Bwana, kwa sababu umechagua njia sahihi.
Amen. Amina.
Unajua, ukiangalia watu wapendwa, yaani wanatamani, lakini wakutana nguvu ya Mungu. Ndio hiyo nilikuwa nawaambia, wataua wengi. Wanakuja kuijaribu nguvu ya Mungu, sio wana nia ya kuja kusema sasa tumepata baba, sasa tumemuona Yesu.
Wao hawaji kwa staili hiyo, wanakuja kwa njia ya kwanza, nataka kwenda Kanani, lakini sio Kanani hiyo. Unajua shetani amepewa kila kitu, sawa eh? Kilichokuwa duniani. Bwana asifiwe sana. Shetani amerusishwa kila kilichokuwa duniani, maana ulimwengu huu sio wa kwetu, una mwenyewe na mwenyewe ni baba wa uongo, na anajuaje kudanganya watu. Sasa hivi mabinti wananunuaje rangi? Sasa hivi naona hata kiwi ingekuwa kuna namna inaitwa Carolite kiwi tungesuguliwa mpaka usoni. Maana sasa kama yani mtu kuliko abaki na natural rangi yake, anasema mimi nitawafurahisha. Yaani wewe unaishi kumfurahisha mwanaume. Huo muda unaopoteza kujiingiza kwenye anasa ambazo hazina vichwa wala miguu, geukia kwa Yesu. Mwambie Yesu, nataka nikuone wewe.
Amen.
Sio nataka kufurahisha ulimwengu. Ndio hii watu wengi wanaondoka na kilo moja moja. Unaambiwa mama na wewe huko huko, acha tu. Uliteleza nini? Ulishaanzaga siku nyingi. Unakuteleza hapo. Unajaribu mara ya kwanza sema yeye nimenogewa, na mara ya pili nimenogewa, na mara ya tatu unasema mume wangu mimi na wewe nimempata mwingine ananipa kiburi. Ukikutana na kilo moja kazi yako imekwisha. Sisi tunakusindikiza hapa tunalia hata kiuna uwe jamani, mpendwa ameenda. Jamani alikuwa ni mtu mzuri. Unalia kiunafiki tu. Usionekane una hila. Lakini moyoni unasema we wacha aende. Sasa tulishamuonyaga alikusikiaga. Akienda na kilo moja ni halali yake. Kwa sababu amechagua njia. Unajua Yesu ni mkarimu sana. Alivyokuja watu wengi walimdharau. Watu wengi walimchukia. Kwa nini walimchukia? Kwa sababu Yesu hakukaa na watu wenye akili. Maana wenye akili walikuwa wanajitetea kwa sababu pochi ya mzungu imejaa. Sawa eh? Kwa hiyo wanataka kununua haki kwa rushwa ya pesa. Si ndio eh? Hata ukisoma vizuri Biblia, kulikuwa kuna mchawi mmoja alikuwa anaitwa Simeoni. Ukisoma vizuri kwenye Matendo ya Mitume pale 8, ukiendelea endelea huko utakuta kuna mchawi mmoja anaitwa Simeoni. Baada ya kuona kina Petro anabatiza watu, watu wanapokea miujiza, watu wanapokea uponyaji, watu wanapokea majibu yao. Yule mchawi akasema, "Hero, hey. Unajua hata mimi nilivyokuwa nafanya kazi zangu za uchawi sijaonaga kitu kama hichi. Huu mlipuko wako sio wa kawaida. Utumii tunguli, utumii lizi, utumii nini? Yaani wewe tu ni kubandika, bandika, bandua, bandika, bandua. Watu ni uzima tu. Watu ni kelele, wanamshangilia na kumtukuza Yesu."
Amina.
Akaambia, bwana mkubwa, mimi nina shekeli, nataka ninunue hii huduma ulionayo.
Amen.
Petro akaambia, mwanangu umechemka. Nenda katu, maana umejiingiza hatia kwenye moyo wako. Kwa kuna watu wanatamani wanunue. Sasa wakishindwa kununua kwa Yesu, shetani anaambia njoni kwangu mimi nawauzia. Mtolee mke wako, mtolee mtoto wako, mtolee mama yako. Sasa wewe kama unataka kuendesha kazi ya Mungu kwa mashetani, wewe unafikiri huyo mke utakuwa ni wa kwako? Mkitembea asubuhi mpaka jioni ni hapa, upendo tele, hana melemeta. Ikifika usiku, baba chooni, mama kitandani anamsubiria mume wake shetani. Wewe unaenda kulala kwenye mateso, mke wako anachukuliwa kiulaini. Ni jamaa alikukurupuka asubuhi, sijui hata anapigaga mswaki. Ndio unakurupuka, saa 12, mama mnipe nguo za kuvaa. Jamani, si mtu achague njia. Kama unanyenyekea Yesu atakupa huduma yako bwana, kuliko uhangaike na vitu baadaye vinaua familia. Watu wameua ndugu zao tu, wamemaliza ukoo. Wameita ukoo wa Lucifer. Maana jamaa ametafuna. Mtoto wa kwanza ameenda, mama yako ameenda, mke wako ameenda, we mwenyewe umeenda. Sasa kuna ukoo tena. Utakuwa sio uzao wa Yesu huo tena, ni uzao wa shetani. Maana yule mzaliwa wa kwanza mwadumbukiza huko. Ina maana vizazi vyote vinne vimeshatekwa. Bwana asifiwe sana. Kwa tuchunguze njia zetu. Unapomkiri Yesu, kiri kwa kumaanisha, unakiri kwa kujikana, unakiri kwa kuchukua hatua, unakiri kwa yale matendo Yesu aliyokufanyia.
Amen.
Hata mume kama ni gaidi, kweli nakwambia afurukuti.
Nawashuhudiaga hata mke wangu mimi alikuwa anajifanyaga ni gaidi, lakini sasa hivi ni saluti tu, siongeagi mimi. Yakifikaga hapa, hey, leo yuko kazini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mdogo wake nilimuita toka mwaka huu mwezi wa 3, kamba nileteni huyo binti aje huku shemeji yangu Arusha, nije nifanye naye huduma, kwa sababu baba aling'ang'ania njia ndo hii tunaosemaga njia ya chekundu hii ya kwenda kuzimu. Nikaonekana mimi sina akili, bado naenda kwa Lucifer ndo wanazo akili. Nikasema sawa, unajua mtu akuchukulia poa na unamchukulia poa, si ndio eh? Mtu akuchukulia vizuri unamchukulia vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa yamefika maji ya shingo. Unajua maji ya shingo hayafai kumwaga, ni yanafaa kuogwa tu. Napigiwa simu, mtumishi wangu huyo, baba, umeongea na mdogo wangu, umeongea na mama yako? Kaambia kwani kuna nini? Sijaongea nao. Hebu pigia simu, maana hata mdogo wangu analia kama mbweha, analia kama vile fisi, analia vile kama vile ng'ombe, hatumuelewi, kichaa sio kichaa, mara akipata chance anakimbia huko nje, anapanda juu ya miti. Nikamwambia wakati namwita binti mwaka jana, mwaka huu mwezi wa 3, sinionekana sina akili. Shetani alivyokuwa naye hataki kuachwa nyuma. Kila nijaribu kupata mpenyo wa kuingiza toba, kwa napata huo mpenyo, nikazama na hizo hizo mia. Piga nikupige, maana sasa unapigana gizani. Unajua unapomuingiza mtu kwenye toba, unamtoa mahali kwanza, unaikomboa nafsi ikamate mahali sahihi, ili upambane vita na yule mwenyewe, unamwacha huyu. Kwani inawezekana? Ilikuwa haiwezekani. Piga nikupige, piga. Nikamwambia sasa leteni mafuta. Wakasema mafuta, leteni maji. Nikamwambia nyie hamnijui, mimi ndo naitwa mashine. Nikaombea yale maji, nikamwambia mpakieni sehemu fulani. Yaani alivyopakwa huko chini ya unyayo, hey, ni mtu aliruka kama amepigwa shoti ya umeme. Alivyoenda chini, watu wazima watatu wameshindwa kumshika. Kwa alikusanya kijiji. Watu wanaona sasa hili kitu gani je itokea kijijini. Nikaomba naye yale manania akatulia. Nikasema sasa huyu mtu yuko mbali, hizi roho ni za muda mrefu, zinatakiwa nafanyaje? Nikamwacha kwanza, akanitafuta hewani asubuhi, mtumishi, nataka uniombee. Nikaambia hapana, sio asubuhi, maana nilijua kabisa hapa siondoki saa hizi. Nikaambia nitafute saa 4. Saa 4 ya kunitafuta, nikamtafuta mchana. Nikaambia ndani kuombe yeye. Kuomba chini, nimeomba naye lisaa lizima. Lisaa lizima. Baadaye nafsi yangu ikaniambia huu mchezo unacheza ni wa hatari. Huwezi kuomba na mtu yuko mbali, hapo hivi vifungo sio vidogo. Hivi vifungo hivi sio kuomba kwenye simu. Unawapa watu shida na matatizo. Sasa kutokana na ule uchanga wa kiroho wanahangaikaje na makanisa? Wameenda, lakini naambia Mungu asaidie tu huyo mtu afunguli kwa ajili ya utukufu wako. Lakini akishindikana wamlete. Lakini akifanikiwa nashukuru, maana imepunguziwa gharama. Lakini kikataa, gharama iko pale pale, maana sana kuja nyumbani shemeji akija ambao utamkataa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo yule alikuwa tayari ana njia yake amejitengenezea, si ndio? Na akakiri kwamba shemeji, nilikuwa nimeokokaga lakini nikarudi nyuma. Nikaambia usiogope, Bwana yeye ni mwingi wa rehema. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wengi tunasema tuko kwa Yesu, lakini tukijiangalia hatuko huko. Ndio maana starehe ziko. Ukiona mtu anapenda starehe bado hajachagua njia. Ukiona mtu ana kiburi bado hajachagua njia. Ukiona mtu ana vidharau bado hajachagua njia. Ukiona mtu ana masengenyo bado hajachagua njia. Ukiona mtu heshimu wazazi wake bado hajachagua njia. Ukiona mtu atii wazazi wake huyo bado hajachagua njia. Bwana asifiwe sana. Wengi tuko huko, tunasema kabisa naenda.